Hai, we nani watu wa huko kwa waru nani? Eh? Waru si nyinyi ndio mnapanda mkilima mkipalilia mkifanya everything. Eh? Eh, nimekuja kuwasalimia na sio waru peke yao. Nyinyi wakulima ni kama kuna kitu inaendelea hapo chini. Eh? Eh? Nyinyi kwanza mko na kashida, wakulima wote mko na kashida fulani. Ala? Sasa tutashinda tukiwanyamazia mpaka tuwanyamazie kabisa. Eh? Hatuwezi kuwanyamazia. Eh? Ati unaenda tu kwa boma tu, boma ya mtu tu hivi, umekaa chini hapo. Eh? Unasikia tu watoto huko nje. Hey, kwa nini umepika hizo waru? Kwani nani amekwambia upike hizo waru? Ah. Hey, unajua utakuja kupigwa na mama. Sasa hiyo ndio nini? Amepika waru gani sani? Yaani we unaona hii kesi imezidi, utakuja kupigwa, mambo itaharibika, kila kitu itakuwa upside down. Wewe ni kwa nini umepika hizo waru? Hey, kwa nini umepika hizo? Eh? Hapo ndio tuko. Mtoto mpaka akili yake sasa ishajua zile waru hazijakatwa, hizo ni za kuuzwa. Zao ni zile zimekatakatwa, zimekatwa na jembe huko. Eh? Zile zimekatwa na jembe, hizo ndio zao. So mtoto hata kukiwa na wageni asha shout. Ashasema, kwani umepika hizo nini? Utakuja kupigwa. Vitu kama hizo. Same case hata wanyanya, I think. Kwa hivyo nyinyi wakulima ndio mnakulaga zile zimevunjika. Eh, nyinyi ndio mnakulanga waru. Eh, nyinyi ndio mnakulaga waru yenye imekatwa. Yenye iko karibu kuharibika mnakata side moja mnakula hiyo side nyingine. Kwa vile nyinyi sasa si special. Mnapeleka town zikakuliwe zile special. Ah, kulingana na mimi. Kulingana na mimi itabidi mjipange sana. Itabidi mjipange na hizi waru. Either mjue kama mtachimba na mkono, lakini hiyo ni kujidharau na wewe ndio umelima. Kama ni shamba imekata by mistake, we chongeni hizi viazi na mkono, chimbeni na mikono. Eh? Mikono haitakatakata. Kwani lazima ukule waru imekatwa iko ina expire? Lazima. Hii tabia ilitupata huko ushago, tunachukia hiyo kitu. Hiyo ndio kitu tulikutana nayo na wazazi wetu, tukasikia tukiwa chini. Hatukuwa tunajua tuko chini. Tulikuwa tunafikiria ni for sale. Hizo ndio mnasomeshwa nazo, hizo ndio zinafanywa nini, hizi ni mahindi. Eh, hizi ni mahindi. Wakulima tafadhali, mnasikia zile mahindi zinasemekana ziko na toxin. Ah, I think so. Hizo mahindi mimi nimewakataza. Ninaongelea wakulima leo. Nimewakataza hii tabia. Ati chukua mikembe mbili, changanya na hii mzuri. Gai, nyinyi ni wakulima. Unajua na hiyo nini? Na hizo mahindi. Ati ndio isipotee. Mumeona hii haijaharibika. Yaani changanya na hii. Wewe mkulima Nyandarua everywhere, Nakuru everywhere. Nataka kuongea. Eh? Nimetaja kaunti yangu. So hapo sijasema, nimesema ni kila mtu na nimetaja kaunti zangu, kweli kaunti kadhaa hapo. Ni kaunti zote. Hata samaki wacheni kujifanya hapa. Hata samaki mnachukua yenye ni kama iko, ni kama ndio ina expire. Eh? Wewe ndiye mkulima unaanza kujidharau kiasi hiyo. Kaa ni mimi nachukua mzima yote ile mzuri. Nakula kwanza nisikie venye inaonjaga kama ijakatwa, kama ijaharibika, nikule nisikie. Kama sio hivyo, kama ni wakulima, jembe tunatafuta ile jembe yenye haitaweza kukata hizo nini viazi. Otherwise mimi ni mkulima, niko huko, nita make sure nakula first class. Si ati mnapeleka zote supermarket. Peleka supermarket. Supermarket hao watu hata wajaingia kwa shamba na wanaenda kununua at a throwaway price. Eh? We, mpaka watoto akili zao zimering, zile zimekatwa ndio zetu za kukula. Same case kwa kabati kuna vikombe special. Oh my God. Mtoto anajua ukijaribu kugusa hizo, hizo ni za wageni. Hizo ni za wageni.
Hiyo ni kitu ya zamani sana. Nyinyi mlitukosea. Nyinyi mlitukosea. Kuna Sunday best. Eh? Kuna vikombe za wageni. Kwanza mimi nikikuja kwenu, munitolee vikombe. Unajua mpaka mmesahau kutoa stika. Nitajua hizi ni zangu, ni mimi nakunywa the first. Mmesahau hata ukiosha stika itoki. Kwa si ni saa hiyo ndio umetoa kwa kabati. Na nini vizuri, utumie vitu zako vizuri. Kama ni nguo na Sunday best. Mimi naona this time round kama nitakuwa nimeenda ushago, mimi sana sana mimi. Eh? Mi ukinikuta na nguo ya white kwa shamba, ujue mi ni manguo zangu ninavaa. 'Cause mimi sijui, I don't know of tomorrow, ndio niweke nguo one week nikingojea ndio Sunday best. Tunaishi maisha ya saa hii. Kula ile kitu mzuri yote unapanda. Ile kitu kwanza kula hiyo mzuri, ndio utarudi ukule hii mbaya. Na hata kama ni ku-expire ina expire. Make sure hii ni kuona tu umeona huwezi pote. Lakini kisha we tupa. Wewe si ndio ulipanda hiyo kitu na ukalima muda mrefu? Ah, wewe ni vizuri, ni vizuri tujiheshimu, migongo zetu tumeinama tukilima. Eh? Eh? Unarudi hapo sasa wewe ndio unakula zile vitu mbaya mbaya. Sahani unakunywa, unakulia ile imevunjika vunjika. Eh? Kikombe ndio hiyo, umewacha kikombe special. Eh? Eh, same case na wale watu wanajenga manyumba hapa. Msifikiri tunawaona vizuri sana. Why do you waste your money? Eh? Why do you waste your money? Unajenga nyumba ya four bedroom na hakuna mtu ashawahi enda huko hata kutembea. Saa hii ile nyumba ninaishi, hata kuna mahali sikanyangi na si kubwa. Na wewe ni four bedroom. Nani? Hii mambo ya kizungu mnaconfusiwa kila wakati. Wachaneni na hizi tabia za kuiga watu. Mnaiga watu ati four bedrooms maisonette na hujawahi kanyanga hata huko juu. Eh? Hata uko na ganzi kwa miguu, huwezi panda stairs maisonette. Na unajenga ya nini? Jenga ile kitu unaweza manage. Eh? Na kama ni hivyo, na kama nitajenga kama hiyo, sikatai, nitajenga kama hiyo. Nita make sure this month nimelala hiyo room hii sasa. Eh? The coming month nalala hiyo room ingine. Nita make sure nimetumia zote. Lakini kama ni kujenga nikingojea mtu ajifunike na bed cover mpya, never. Hata hiyo bed cover ya wageni nachukua najifunika kwanza. Najifunika funika, narudisha. Hakuna kuwekea mgeni akuje ajifunike na vitu mpya. Tumia kwanza, utaosha, utarudi uweke huko. So unasema watu wajipende, number one. Na mambo na Sunday best muweke kando. Nitaenda na nguo ya white kwa shamba kwa vile nataka kushine. Kwani nitafanya nini nikienda nayo na mimi ndiye nanunua sabuni na mimi ndiye naosha kila siku? Ah, we. Watoto muache kuwa brainwash mpaka hata yeye mwenyewe akilima shamba yake atakula zile zimevunjika, atakula ile viazi imekatwa. Eh? Mume brainwash watoto.